Mkono usiukate, usafishe. Leo hii mzee wangu mimi ndo kakamatwa, sio mimi mtoto, ni mzee wangu pia. Mimi sina budi yani siwezi nikaukata mkono wake mzee wangu. Nachofanya namsafisha, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo nipo hapa kuhangaika na huku na huku ili kuhakikisha mzee tunamtoa kwa dhamana, afu mambo mengine yafuate. Nipo hapa kuhangaika na kufanya chini juu na watu wa karibu, ikiwepo ni familia, tunahangaika chini juu ili tuweze kumtoa mzee kwa dhamana.
Bwana Mzee Magoma, kuna mtoto ambaye amejitokeza anasema kwamba anazungumzia sana taarifa zako. Anasema wewe ni baba yake na taarifa nyingi anazo kuhusu wewe. Amekuwa akihojiwa na mara kadhaa amekuwa akizungumza vitu vingi kuhusiana na wewe. Labda umepata kumsikia yule kijana?
Nimemsikia lakini nilikuwa namuona kama nilikuwa namdharau dharau tu, namdharau dharau namdharau kwa sababu mimi sina mtoto kama yeye.
Ah, umfahamu.
Simfahamu. Watoto wangu mimi ni watatu ambao wako ndani ya ndoa. Mmoja yuko nje ya ndoa ambaye sasa hivi anasoma yuko Iringa. Sawa bwana? Basi ukihesabu unahesabu watoto wanne tu.
Majina watoto wako.
Kuna Nadhifa. Sawa? Ndo mkubwa huyo.
Nadhifa Juma Ali
Magoma. Kuna Sada ambaye ni wewe umemwona sasa hivi.
Sada
Juma Ali Magoma. Muksin ambaye ni dokta. Sawa?
Muksin
Juma Ali Magoma. Sawa? Unamtaka na huyu mwingine? Huyu mwingine anaitwa Bilali.
Bilali
Lali Juma Ali Magoma. Tumemaliza. Hao ndio watoto wangu mimi.
Umali.
Yaani yule Umali anataka, ngoja basi nikwambie, yule anatakiwa afanye kitu kimoja. Afanye survey kwa mama yake kwanza.
Aseme mama yake ni nani?
Afanye survey kwa mama yake. Amuulize vizuri.
Magoma nani?
Magoma nani? Magoma wa Muaza au Magoma nani? Sawa bwana, inawezekana babake kamwambia Magoma, kumbe Magoma yule wa nani wa Musoma. Sio mimi. Mimi Magoma Mzalamu. Mimi sio Magoma wa Musoma.
Umtambui kabisa.
Anajipendekeza yule mtoto, mimi nashangaa tu. Mpaka nani familia yangu nauliza, baba kwani yule toka lini yule? Naambia mimi yule mtoto hata simuelewi. Chizi tu yule mtoto katoka huko kaveshwa jezi, babangu ndo yule, babangu ndo yule, ushaelewa? Katengenezwa lile nyago la Kimakonde limetengenezwa, basi lina act.
Ameigiza.
Kwamba babangu ndo yule, anatumwa hii nenda kasema babangu ndo yule. Mimi sina mtoto kama yule, na watoto wangu mimi hawana wehu kama yule. Yule mweu. Watoto wangu mimi wote wametimia na wote wamekwenda shule.
Uko sawa sawa.
Sawa? Bahati ya kwamba baba yao tu ndo hakwenda shule, lakini wote wale wamekwenda shule, watoto wangu wote. Nimepambana na maisha. Sawa, maana maisha ndio mapambano. Nimeingia huku na kule, nimesomesha wote.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Sasa unaona hii impact ya huyu kijana anaelekea wapi? Unavyomuona kuna sehemu unahisi anapalenga ama ni content tu za mtandaoni?
Kwanza nawapa tahadhari watoto wangu. Maana yule mtoto bila kumfanya interview kumjibu yule, kesho mimi naweza nikafa. Sawa? Kifo hakina siku wala tarehe. Sasa nikalala nikajikuta pap akaibuka yule. Mimi mtoto wa Magoma nilikuwa naongea kwenye TV, mimi baba yangu yule, ushaelewa bwana? Sasa
Hakuwahi kukataa.
Na Magoma mbona hakuwahi kukataa? Sasa mimi namkataa mbele ya kamdanasi ya watu, umma huu wa Tanzania. Yule mtoto sio wangu. Arudi kwa mama yake mzazi akamuulize vizuri Magoma gani alikuwa amezaa na yeye. Sawa bwana? Na hii kujipendekeza kwake, kuna siku na wewe nitamburuza yule, nitampeleka kabatini wewe mahakamani. Sawa? Kwa sababu ananichafua kwenye familia.
Watu
Yule mimi ananichafua kwenye familia yangu.
Ukoo wanamuuliza
Watu wanakaa tetemeka, yule kwani nani? Kwani yule mtoto nani? Ana kama bibo, mabibo wapi? Mimi sijawahi kukaa mabibo na wala sina nyumba mabibo. Lakini ana kama bibo, si babangu mimi. Baba kwani unatafuta baba? Kama anatafuta baba aseme. Mimi nitampachika babake yote, lakini kwangu mimi huwezi kuingia. Sawa? Basi.
Kama anatafuta baba unaweza kumweka.
Mimi naweza kumtafuta tu baba yote nikampachika babako huyu hapa, maana mamake anamuongopea uende kawa. Sawa, nitamtafuta Magoma mimi msoma kama babako huyu hapa. Umeelewa? Mimi sijawahi kulala chai na mamake. Sijawahi mimi.
Kwa hiyo asikutengenezee ubaya.
Asinitengenezee ubaya bwana mbele ya familia yangu. Amuulize mamake vizuri.
Imekuwaje?
Mama ulipigaje msamba? Basi mama atamwambia msamba huu nimeupiga sehemu fulani. Tumemaliza.
Sio kusingizia Magoma.
Mimi simo bwana.
Wazee wa mjini.
Muulize tu bwana.
Magoma watu wanajiuliza mtaani huko una confidence, unajiamini.
kwamba Kujiamini ni kipaji cha Mwenyezi Mungu ujue. Sio kama najiamini kwamba labda mimi na bunduki au na watu huku nyuma wakubwa wakubwa nini au na saa. No, ni Mungu tu kanipa kile kipaji cha kujiamini. Basi. Sio eh?
Unajua uko wewe na mzee Mwaipopo lakini wewe ndo unasikika sana.
Nadhani kwamba si ndio kipaji nilichopewa na Mungu.
Sio mzungumzaji.
Kipaji nilichopewa na Mungu ndio hicho.
Ila Mwaipopo kwenye
Ni kwa mimi hata ukija hapa unataka kunipiga ngumi nakwambia nipige ngumi bwana. Piga wewe ngumi zako unazotaka, nenda kalale. Si haja yako mkono unakuacha tu upige. Haya, piga sehemu zote unazotaka wewe, piga ngumi zako. Ni kipaji ambacho Mungu mimi kanipa hivyo. Sijui kuchukia. Mimi nachanganyika na watu wa aina yote. Yaani misikitini mimi nipo. Na mimi siwatenge, sijui wao sijui dini gani, sijui wa Kristo. No. Nitakaa nao hata kama nyama yao kitimoto kiko hapo katika meza moja, mimi nitakaa nao. Yaani mimi mtu wa watu, watoto wakubwa, mimi niko hivyo, najichanganya hivyo. Ndio maisha yangu yako hivyo. Na Mungu, yani sio kama ni vipi. Mungu kaniumba niwe hivyo yani, huwezi kuamini. Naweza nikakaa na wazee wenzangu, labda sichukue sana dakika 10 15 sipo. Niko na vijana. Kwa sababu mimi mtu wa mpira unajua. Sasa ningekaa pale kwenye kete bao zuna na kwa sielewelewi. Lakini sasa huku mtu kamzungumzia Ronaldinho, huku kamzungumzia, basi mimi najisikia raha sana. Yaani wanasikiliza, alafu na ile picha inakuja sana, naangalia mpira wa bongo wa zamani ule. Namuona Sunday Manara huyu hapa hapa kuna Dilunga, Nikimwona Kitila Mayo nakuta pale Chitete yuko pale. Naburudika. Yaani namuona na Chitete, namuona uwanjani anacheza katika picha tu. Boli inatembea. Yaani ndo bahati tu, kwa sababu bahati inaandikiwa tu kwamba watu fulani wapate bahati nini, lakini ile timu ndio ilikuwa timu ya kushiriki, sio kwamba kushiriki, ingecheza mpaka kombe la dunia. Mimi nakueleza Yanga. Ile timu ya kipindi kile.
Kina Sunday
Sana sana. Unakaa unazungumza nini wewe? Kina Dilunga, Chite, Gobos, Kapela, Adam Juma. Huwezi kuzungumza kitu bwana.
Ndio siku hizi mabisho.
Watoto sasa hivi mabisho tu kwamba mpaka fungu liwekwe nani uwanjani pale bwana, mkishinda basi gunia ile hapa lenu. Ndio mtu anaingia. Yaani ile yote waingie kwa kujitolea uwanjani. Unajua watoto wetu sisi hawajitumi. Ile nguvu ya kujituma hawana. Sasa unakuta wenzao wanakuja, wanatoka katika nchi za watu, wanakuja hapa wanacheza hao. Wanaondoka wanakuchukua mamilioni ya pesa. Ni kujituma tu. Sio bwana, mtu akidanganywa kidogo kwa bwana yeye leo nini, chukua basi milioni 5 hapa tuachie goli. Anachukua milioni 5 anaacha goli. Hajui kama yeye anajipunguzia yeye mwenyewe heshima yake ya kimpira kisoka. Takiwa kupiga kazi tu. Kuna tatizo sana kati ya
Wanavyochambua ili sakata.
Chambua kati ya kituo kile cha Wasafi, kituo cha Wasafi na Juma Magoma, ushaelewa kwamba tayari kile kipande cha kituo kile na kipande cha kipindi kile wengi wanatumika.
Magoma.
Na kueleza wengi wanatumika na wanatumika vibaya, ushaelewa bwana, kwa sababu hizi njaa zao zitakuja kuwaua.
Lakini watu wengi wanasema kwamba wewe upo sahihi, kwa maana mimi nimezungumza na watu fulani wanasema kwamba wewe uko sahihi sana. Sema tu kwa sababu Yanga inafanya vizuri ndio maana watu wengine hawakuelewi.
Ndio maana yake iko hivyo kwamba mimi niko sahihi. Na mimi mwenyewe najiamini kwamba ninapopigana katika mgogoro wa kikatiba, sawa, na ninapodai haki za wanachama, nadai haki za klabu. So maana yake ukisema wanachama ni sisi kushiriki katika mkutano wote wa wanachama, kupiga kura na kuchagua na kuchaguliwa. Ni haki yetu sisi ya msingi.